Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Unapokuja kwenye show za watu siku kama hivi.
Kuwa tu smart. Yeah.
Au angalie labda kwamba ni dress kiasi fulani, pesa kiasi kadhaa, kodi zisome kwa kiwango fulani.
Yaani sio kupendeza au kuzingatia gharama mara nyingi. Kupendeza inategemea mwili wako umependeza nguo gani. Unaweza ukapendeza kwa nguo ya shilingi 3000. Alafu ukapewa nguo ya laki isikupendeze pia.
Oh.
Yeah, kwa hiyo mimi naamini kwenye kuwa tu smart.
Nakubali.
Yeah.
Tuzungumzie usiku wa Nandy leo hapa.
Yeah.
Wewe na Nandy imekuwa ni watu ambao Nandy akisema awataje maproducer ambao wamewahi kumsaidia ama kumpeleka mpaka pale alipo, basi hawezi kuacha kutaja jina lako pia. Wewe na Nandy ukiacha tu kwamba mnafanya kazi pia, kuna kitu gani ambacho kingine hatukifahamu mpaka leo uko hapo na msupport?
Kitu ambacho watu wengi wakifahamu, mimi sijawahi kufanya nyimbo na Nandy kama producer hata moja. Ndio kitu ambacho watu hawakifahamu. Kwa hiyo yeah.
Okay, as a producer umesema hujawahi kufanya naye kazi, as a artist kuna mipango labda ya kufanya naye kazi?
Hata moja. Yaani sijawahi kufanya nyimbo ambayo imetoka hadi, kwa sababu tukisema kuna kitu chochote nimechangia kwenye sanaa yake, maana yake nimeplay as a producer.
Okay.
Lakini sijawahi kusimama kama producer kwenye kazi zake zozote ambazo zishawahi kutoka. Tusha record lakini nyimbo hazijatoka. Kwa hiyo kwenye list ya nyimbo zake hamna nyimbo ambayo imefanywa na Mocco, isipokuwa tu mimi wimbo wangu yeye alinifanyia verse ambao ndo tulitoa.
Ulifanya vizuri sana lakini pia ndo hapo nikarudi kwenye kazi ya sanaa kwa wewe na Nandy pia.
Yeah, sure.
Ni kipi ambacho unadhani kwenye sanaa yake Nandy na kwako wewe mmefanya kikubwa mpaka sasa hivi?
Kwanza wimbo wetu mimi na Nandy ni miongoni mwa nyimbo ambazo zina nafasi kubwa sana. Zimenitambulisha kama mwimbaji. Kwa hiyo lazima niheshimu kwa sababu ule wimbo kuna sehemu umeniweka kama mwimbaji. Kwa hiyo siwezi kuacha kusema na mheshimu, na upendo, amenisaidia, amenisupport na unajua hivyo. Kwa hiyo that's why hata hivi kwenye shughuli zake lazima si ndio tuwe watu wa kufika mwanzo mwanzo kabisa.
Mocco, mimi nikupongeza kwa kile ambacho umekuja kwenye game afu umetofautisha. Ni ngumu sana kuwa msanii afu ulikuwa unafanya labda producer ama ulikuwa ni mtu fulani hivi afu ka change afu jamii kakupokea ama sanaa kwa industry kakupokea tofauti na wewe kile ambacho umechokifanya. Unahisi kwa nini kwako imekuwa ni wepesi sana kwa watu kumpokea Mocco na kuanza kumsupport kile ambacho anachokifanya, kwa maana kuacha kwenye producer tukaja kwenye kuimba?
Hii kwanza mimi kwa safari yangu ya muda mrefu sana. Sijafanya mara, yani haikuwa imekuja tu kama vile nimekurupuka. Kwenye plan zangu nilisema kuna siku kuna vitu nikivifikia nitasimama kama mwimbaji. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, zile goals zangu za producer nimefanya kwa muda wa miaka 7 mfululizo. Nikasema sasa hivi hata nikileta bidhaa mpya huenda ikafanya vizuri sokoni. Na namshukuru Mungu nimekuja kama mwimbaji na nimepokelewa vizuri, nafanya vizuri. Kwa hiyo hii ni furaha yangu kubwa sana kuona nilichokifanya, nilichokiwaza kwa muda mrefu, nilichokificha siku zote, leo kimekuja kimeonekana na kimependwa.
Chemistry yako na Marioo imekuwa ni nzuri. Though this year pia kuna collaboration yoyote na Marioo?
Tumefanya nyimbo siku sio nyingi, miezi 5 iliyopita tumefanya nyimbo. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi kwa sababu mimi ni producer pia, tunafanya kazi kama producer. Ukija ujio wa ngoma yetu mimi na Marioo tena watu wataona, wataenjoy pia.
Kwa Bongo Flava imekuwa inaenda sana mbali.
Yeah.
Ndio kwa wewe labda as a producer au as a artist kuna mashavu yoyote labda ya nje ya nchi, labda Marekani wapi, as a producer ambao unayapata au as a artist ambao unayapata for this time?
Mimi nimefanya vitu vingi sana sema kwa sababu vitu vingi haviko bado havijakuwa vimetoka. Lakini pia kwa sababu kuongelea project ambazo hazijatoka sio sawa, lakini mimi na vitu vingi sana ndani. Yaani studio kwangu yani kuna vitu vingi sana ambavyo najua vikija siku vikitoka yani itakuwa surprise kubwa sana kwenye taifa.
Na pia wewe unafanya kazi sana na MBOSSO, lakini hatuoni ukifanya kama as a artist wewe na MBOSSO, lakini as a producer unafanya sana kazi na MBOSSO. Kuna ngoma yote labda inakuja wewe pamoja na MBOSSO
Kwa sababu mimi ni producer sasa, na sisi tumerekodi nyimbo nadhani 2 muda mrefu sana.
as a artist?
Kwa hiyo wakati ukifika watu wataenjoy muziki. Muziki ipo ndani.
Mocco, sorry.
Kwanza ngoma yako mpya inafanya poa, na tumeona imepokelewa kwa namna moja au nyingine.
Yes.
Kwa upande wako, mapokezi ya mashabiki zako, even though ulikuwa producer lakini kumekuwa na mapokezi makubwa sana. Kwa upande wako ni nini ambacho unakitarajia 2024?
Kwanza vitu ambavyo nimewaandalia nadhani ni vikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sababu maandalizi ni makubwa, hata mapokezi na mimi natarajia yawe makubwa. So tumeanza na Hello mwaka tulivyofunguka Januari hiyo. Sasa hivi tuko mwezi wa pili, lakini nadhani Katikati hapa kuna vitu vitu vya Ramadhani, baada ya mifungo mifungo na Kwaresma ikiisha tu, mawe yatakuwa yanaongozana.
Okay, Mocco, kuna swali moja nataka nikuulize kuhusu mziki wa mapiano. Mziki wa mapiano unafanya vizuri sana Afrika na dunia kwa sasa. Lakini naona upande wa Tanzania hapa kwetu, artists kutoka hapa Tanzania inakuwa ni ngumu sana mziki wao wa mapiano kupenya Afrika na dunia, ni wachache sana. Sasa tuzungumzie upande wa South Africa, upande wa Nigeria, wao miziki yao kuhusu mapiano huwa unapenya sana kidunia na Afrika nzima. Wewe hili unalizungumziaje as a producer?
Amapiano kwanza ni mziki mzuri sana, lakini South Africa ndio asili yake, sio Tanzania. Nigeria walikuwa wa kwanza kabisa kuuwahi kuufanya pia. Lakini pia Tanzania mapiano zetu zinafanya vizuri sana. Kama utafanya research vizuri utagundua kama zinafanya vizuri. Mara mwisho nadhani jana nimeona clip ya Neymar akiwa anacheza wimbo wa Lava Lava.
Yes.
Tajiri.
Ya kitu kama hiko nadhani. Kwa hiyo kuna hatua waga zinaonekana taratibu taratibu. Tukiwa tuna haraka sana ya kuona mafanikio kwa haraka itakuwa inatukatisha tamaa, lakini mimi naona tunachokifanya kinaonekana sana.
Okay, kama producer mimi nataka utoe mtazamo wako mara moja kwenye hili swala la Mwana FA.
Sorry.
Yeye ni msimamizi wenu kwenye industry ya muziki na sanaa kwa ujumla, lakini kuna kitu alikizungumza akasema kwenye namba 1 na namba 2 nyimbo zinazo trend zote ni ziko nje ya mapiano. Kwa namna moja au nyingine inaweza kawa raia wameshtuka nini kwamba tunaiga vya watu, inabidi tubaki kwetu. Una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Kwenye mziki unajua hamna kuiga.
Oh yeah.
Kwenye mziki unafanya kile ambacho unahisi mashabiki zako wanakihitaji kwa wakati huo.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukihisi mashabiki zako wanapenda ufanye mapiano, fanya mapiano. That's why kuna genre tofauti tofauti za mziki. Wengine watapenda rap, watafuata rap. Watakaopenda piano, watafuata piano. Watakaopenda zuku, watafuata zuku. Watakaopenda kompa za Bwana Mocco, watafuata kompa za Bwana Mocco. Kwa hiyo kila mtu atafuata radha ambayo yeye anaipenda. Nadhani kikubwa sana kuwapa nafasi mashabiki kuchagua wanachokipenda. Kwa hiyo kama sasa hivi unaona kabisa imekuwa ni season ya Bongo Flava, watu wanaendelea kuenjoy na Bongo Flava.
Unahisi muda ambao Tanzania ilikuwa inafanya sana mapiano, tulikuwa tunatamani hiyo mapiano, na uhisi kwamba ilikuwa inaenda kuvunja mziki wetu wa Bongo Flava?
Okay, Mocco.
Bongo Flava haiwezi kufa kwa sababu Bongo Flava ndo Tanzania. Yaani mziki wote hata tukichukua hiyo amapiano ikipigwa hapa Tanzania, ukienda kwenye digital platform utakuta kuna kitu kinaitwa bongo piano. Yaani bongo ile huwezi kuivua kwenye mziki wetu. Nadhani kama nilivyosema mwanzo tu, sisi tuna kila sababu ya kujivunia kwa sababu Tanzania ni taifa ambalo lina watu ambao hawajasomea mziki ila wanafanya kila aina ya mziki.
Okay.
Yeah, so to enjoy.
Sawa sawa. Mimi nataka nikuulize swali hili pia. Valentine imepita, ilikuwa juzi. And I remember kuna baadhi ya rumors zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano yako pamoja na Nicole. Watu wakawa wanasema kutokana na ule ukaribu ambao upo nao, pengine ikawa Nicole ni wifi yetu kitaifa. Mambo yalikuwa mengi na nakumbuka Juma aliwahi kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba kuna penzi jipya, akamwonyesha platform na Gigi kama sikosei, wewe na Nicole, ikawa hivyo. Kwanza tuweke hii clear. Is it true Mocco alikuwa na date na Nicole?
Mimi nadhani kwenye interview zangu mara nyingi sana nishasemaga, nishaulizwa swali mara nyingi sana. Na mara zote nilizoulizwa mimi nikasema mimi sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Nicole.
Okay.
Lakini yani sisi ni watu ambao tuna hiyo tu bond kubwa, ushikaji wa ukaribu sana. Ana support kazi zangu big time, kwa hiyo ni rafiki yangu wa karibu. Masuala ya mapenzi sijawahi kusema popote. Kwa hiyo nadhani sio mpenzi wangu.
Watu waliuliza sana, unajua, kuhusiana na ile issue ya Nicole kupewa zawadi ndani ya gari, alafu sauti ya mtu wa nyuma sio ya Mocco. Watu wakaanza kusema inakuwaje hapa kasi tunafahamu kama ili penzi jipya inakuwaje kuwaje hapa kati. Alafu siku mbili nyuma mmetoka kurekodi video yako ya mmetoka kurekodi challenge ya nyimbo yako mpya. Ilizua gumzo ile kwa namna moja au nyingine.
Sasa nadhani pale ndo jibu la maswali limepatikana. Juzi nimetoka kurekodi clip ya wimbo wangu mpya, tumeposti kwa pamoja, tumecollaborate, tumeshare. Siku mbili mbele kamposti mchumba wake, mahusiano yake. Kwa hiyo kesi ya mahusiano na mimi na Nicole nadhani sasa hivi majibu mmeyapata. Lakini pia kesho na kesho kutwa tena mkiwa tunaposti kazi tunafanyaje hii issue kwamba mpenzi wangu sio mpenzi wangu, kwa sababu majibu yake tayari yatakuwa yashapatikana. Lakini ukweli ni kwamba mimi sina mahusiano naye. Nampenda kama mshikaji wangu kwa sababu ananisupport sana, ana upendo, very smart, anapenda kazi, anakushauri kuhusu kazi. Hiyo mimi kwangu mimi inanitosha kabisa kumweka karibu, lakini sio mahusiano.
Mocco ni mwanamke wa aina gani anaweza akadate naye?
Tukimweka Nicole hapa, tunamweka Malaika Cute hapa, alafu tunamweka na Tesi. Ni aina gani ya wanawake ambao wanaweza kadate nao kwenye shape hizo? Yani si kwamba wao direct, ila ni shape hizo.
Sasa unajua mahusiano kusema kweli huwezi kuyadefine kwa muonekano wa mtu, shape sio nini. Nadhani unaweza kumpenda mtu ambaye unaona kabisa mmekutana, mmependana tu.
Yeah.
Siwezi kuchagua mmoja kati yao kwamba mtu wa hivi ndio naweza nikampenda. Alafu kesho ukinikuta na mwingine ambaye sio type yao, sijui kama itakuwaje. Lakini nadhani kwenye kesi nzima ya mahusiano unaweza kudondokea popote.
Eh?
Yeah.
Moko, naomba utoe shout out kwa producer mmoja ambaye unawish kufanya naye kazi kwa sasa hivi na unamuona kabisa huyu sasa hivi inawezekana namba moja. Ni nani unaweza ukampa hiyo crown?
Kwanza nimefanya kazi na producer wengi sana mimi, ambaye sijafanya naye sijui, lakini nimefanya kazi na LG, nimefanya kazi na Skiz, nimefanya kazi na Kimambo muda mrefu sana. Tuna project na Aba japokuwa hatujafanya, lakini tumeiongelea kwa muda mrefu sana. Wengi nimefanya nao na ambao sijafanya nao wengi nawishi kufanya nao. Mimi nikienda kuimba nasimama kama muimbaji, sileti ujuaji wa kiproducer hata kidogo. Kwa hiyo wote nawatamani kama msanii.
Watu wanamtaja Kiss kama producer namba moja kwa wakati huu hapa.
Yeah.
Mocco kama hiyo kwa producer pia unafahamu huyo ana kitu fulani, something unique. Kwa kuona unamuona naye pia kama namba moja kama vile watu wengine wamekuwa wakisema hivyo.
Mimi siwezi kugawa namba kwa sababu wako wengi wanaofanya vizuri, lakini mimi simpi namba, lakini ni mbora kati ya wabora.
For your opinion.
Sasa swala namba ngapi nyinyi ndio mnaweza kuchagua, lakini mimi ukinitajia miongoni mwa producer bora kabisa Tanzania, S2kizzy pia namuweka hapo. Sasa swala kusema nani namba ngapi, nani namba ngapi, hao wote ni washikaji zangu. Mimi sina namba kati ya hao, lakini kwenye hizo namba nadhani wao wenyewe nyinyi ndio mtachagua huyu namba ngapi, huyu namba ngapi.
Okay, Mocco, Harmonize alitoa nani video yake juzi kati ya Made It ambaye alimshirikisha Bien pamoja na Bob Shmurda. Kwako wewe unaipa asilimia ngapi video ya Harmonize?
Kali sana. Asilimia sijui, lakini video kali sana. Inaweza kuwa tu asilimia 100 kwa 100.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.